Apostle, kwanza heri ya mwaka mpya.
Asante sana.
Na hongera pia kwa mkesha wa Christmas, mkesha pia wa kuvuka mwaka.
Tunamshukuru Mungu ametupa kibali cha kuvuka kwa neema yake, na tunaombea ndugu zetu ambao wamelishindwa kuvuka, Mungu awarehemu na awape neema ya kupumzika kwa amani.
Kwenye mkesha kulikuwa kuna habari nyingi najua zilisikika, lakini moja ambayo ilikuwa kubwa ni kumuona msanii wa Bongo Flava akajitokeza kwenye mkesha wako. Uliichukuliaje?
Tumekuwa na mikesha miwili. Mkesha wa kwanza ulikuwa tarehe 13 mwezi wa 12 ambao unaitwa Mkesha Usiosahaulika, ambao ni unaitwa Mkesha Usiosahaulika, chako lazima kiwe chako. Kumekuwa na mkesha huu, umekuwa wa baraka sana, na nafikiri nazungumzia Rayvanny.
Rayvanny, naam.
Alihudhuria naye kama wahudhuriaji wengine, lakini wakati tumemuita kumwombea, na alikuwa ana wimbo nafikiri, lakini sio kwamba alikuja kuimba.
Wimbo ya.
Baada ya kumwombea, nilikuwa na viongozi wa mkoa pale na watu viongozi wa dini. Alipokuwa amekuja kwenye mkesha, ngoja tukuombee wewe, tumuombee. Na alipokuja tumuombee, akabidi aeleze, kwa sababu hapo kabla yeye kuja pale kulikuwa kumesikia kwamba mimi nimeimba wimbo na yeye, ambayo mimi mwenyewe nilisikia tu kwenye mitandao kwamba imekuwaje Mwamposa ameimba na Rayvanny.
Wimbo
Kwanza sijui kama watu wanajua mimi ni mwimbaji au si mwimbaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu na kila mtu ananisikiliza. Rayvanny ni mmoja wa watu ambao alijisema wazi pale kwamba nafuatilia mafundisho yangu sana, na katika mafundisho alivutiwa na mafundisho ya Mungu. Neema ambayo inaitwa ni neema ya Mungu inamwagwa kwa watu wote, ni yule ambaye anaitaka anaichukua. Sasa yeye katika mafundisho yote aliona fundisho ambalo litawasaidia watu wengine. Sasa hiyo ni spirit ambayo inafaa kwamba hata msanii anaweza kaona hiki kitu kitawafaa watu, kwa sababu angeweza kuchukua kitu kibaya akakiweka, lakini alichagua kitu kizuri ambacho neno la Mungu nililolinena, hasa ujumbe wa usiogope. Akachukua kile kipande, sio yeye aliongea, alichukua kile ambacho nimeongea akakiweka kwenye wimbo wake. Na ule wimbo wa kuimba mambo mabaya, ameimba mambo ya Mungu. Kwa hiyo mimi sikuona jambo baya. Na yeye alipokuja pale ikabidi aombe kuongea kidogo, na aliongea vizuri sana kwamba, na nafikiri iliwasaidia watu wengine ambao walikuwa hawajui kwamba imekuwaje, wakafikiri nimeimba pamoja naye. Yeye akasema mimi wala sikumwambia apostle, wala nimekuja hapa kwa ajili na mimi kuhudhuria, lakini pia ninapenda niongee kwa habari ya jambo ambalo limesikika kwamba nimeimba na apostle. Haiko hivyo. Alitoa maelezo mengi ambayo siwezi kuyaeleza yote hapa, lakini yako kwenye mitandao kwamba aliposikiliza mafundisho yangu akafurahia kwamba hata watazamaji mashabiki wake wapate hilo neno, kwa sababu kwa mtu mimi tu kuwaza hivyo nampongeza, kuwaza tu kwamba anatamani wapate kitu chema. Angeweza kusema apeleke kitu ambacho sio chema, lakini kwa wafuasi wake akasema wapate kitu chema. Hii akaona hii ni habari njema, kwani wasipate hata watu wangu? Ameiweka na ameimba wimbo wa dini.
Umejaribu kuusikiliza?
Mimi sijatulia nikausikiza, nimeusikiza kwa nipata tu mtu mmoja nasikiza, lakini kwa niko busy. Nafikiri nitapata muda mzuri nisikilize. Lakini ni wimbo ambao niliusikia juu juu tu, mtu mmoja alifungulia na nikausikiliza, sikuwa na muda wa mzuri wa kutulia. Lakini ni wimbo mzuri wa mambo ya Mungu ambao naamini yale yana maneno. Unajua maneno ndio yanatengeneza maisha ya watu. Ukiona mtu anaweza kaamua kurusha neno zuri, maana yake hayuko mbali na ufalme. Tusimpinge, tusimwambie kwa nini uimbe neno wakati wewe ni mataifa. Tusipinge, kwa sababu siku moja Yesu alikutana na mtu ambaye ni mwenye dhambi. Akakutana naye yule mtu akamwambia mambo mazuri kwamba Bwana, akaongea mambo fulani ya kibiblia mazuri, lakini sio mtu ameokoka. Yesu akamwambia, wewe hauko mbali na ufalme. Kwa ukiona mtu anaanza mambo mema, lile wazo tu la kwamba nipeleke kwa watu kitu chema, huyo mtu lazima tumshike mkono kwamba Mungu akubariki, endelea hivyo.
Ili kesho afanye zaidi, kesho kutwa afanye, kesho kutwa Mungu ambadilishe kabisa. Kwa sisi ndio maombi yetu sisi kama viongozi wa dini.
Na Apostle, una kipaji cha kuimba? Yaani kwamba ikitokea mtu akwambia tuingie studio.
Mimi nilishatoaga wimbo, lakini sinaga ile kwamba niingie studio nikaimba. Kuna watu wamepewa hiyo neema na kipaji hicho, lakini Mungu amenipa neema pia ya kuimba, huwa ninaimba. Lakini ninaimba pale ambapo nafanya huduma, inatokea naimba, na Mungu amenipa neema hiyo, namshukuru. Na siku moja tu nilikuwa hata huo ambao uko kwenye mitandao, nilikuwa nikiwa Kilimanjaro zamani. Kapita tu sehemu studio, kuna vijana wetu walikuwa na studio, nikasikia kwa nini sitoe, nikawa nasikia wimbo, acha niimbe wimbo hapa. Nikamwambia hebu niwekeni beat hapa. Ule wimbo nimeuimba tu umetoka hapo hapo, nimeimba. Nikamwambia na vijana wengine walikuwa pale, hebu fanya njoo na wewe fuatilia hivi. Tukaimba tukatoa wimbo, lakini kauachilia. Actually nilikuwa nausikilizaga mwenyewe, lakini watu wakauchukua wakauweka kwenye mitandao.
Mtandao.
Lakini ni jambo la baraka kuimba.
Kwa tuko mwaka 2025 na kwenye nchi yetu tuna uchaguzi na vitu vingine.
Ndio.
Neno lako lipi kwa Tanzania tukiwa tunaelekea kwenye kipindi hichi ambacho kunakuwa kuna shamra shamra na vitu vingi?
Shamra shamra ni nyingi na watu wana dukuduku sana. Lakini mimi kitu kikubwa kama kiongozi wa dini, cha kwanza sisi tunaongozwa na neno la Mungu. Na neno la Mungu halijawahi kukosea. Tunaweza tukawa na dukuduku zetu nyingi sana, lakini tukifika kwenye neno la Mungu lazima tulifuate. Halijawahi kukosea. Ukiangalia dunia nzima, hata na ujanja wote na wenye elimu wote, ukiwachunguza vizuri, kila wanachokifanya kimeigwa kwenye Biblia. Kila kitu, sayansi, nini, kilimo, mambo ya ubunifu, mambo ya afya, sheria, yote yako kwenye Bible. Sasa ushauri wangu na jambo muhimu ambalo naweza nikatamka kwa Watanzania, tulinde amani. Hakuna kitu tunaweza tukakiweka mbadala wa amani. Inawezekana kwenye mambo ya siasa kuna pigana hili na hili, kuna chama hiki na chama hiki, kuna mapambano ni mengi sana, lakini mwisho wa yote kila mmoja akumbuke amani ndio ya thamani kuliko chochote. Katika nyumba yako au katika mahali popote, hata mtu akifanya nini, akuachie amani. Amani ikilindwa au ikitunzwa, tumeona nchi nyingine kama Msumbiji, mmeona mpaka sasa hivi kumekuwa na shida, tunaiombea. Nimekuwa jana nchi jirani hizi, tunapoongelea amani, usipozunguka huwezi kujua. Lakini kila kijana, kila mzee, kila kiongozi, kila mpiga kura, cha kwanza anaposema tunaenda kwenye kampeni, cha kwanza alinda amani. Akijua thamani ya amani, huyu anayetaka kufanya uovu hatafanya uovu, huyu anayetaka kuleta vurugu hataleta vurugu, kwa sababu anajua mwisho wa yote amani ndio kitu cha thamani. Na hata sisi wa Kristo, Yesu Kristo alipoondoka, wakati anaondoka duniani, Biblia inasema hakutuachia hela. Pamoja na kwamba ni baraka ametupa, hakutuachia hela, hakutuachia silaha, hakutuachia, hakusema nawaachia vifaru, hakusema nawaachia machimbo, akasema amani yangu nawaachieni. Yaani alichotuachia eti anaondoka, anachotupa. Kwa sababu hata wanafunzi walishangaa. Yaani anachotuachia, akasema nawaachia amani. Amani yangu nawapeni, amani yangu nawaachia. Ni wapacho mimi ndio alichomalizia. Hakuna ulimwengu hauwezi kuwapa. Yaani hii amani ninayowapa dunia haiwezi kukupa. Kwa hiyo tunashikilia kile ambacho Yesu ametupa. Ndio cha thamani. Kama pesa ingekuwa ya thamani angesema nawaachia hela yangu. Kama dhahabu ingekuwa ya thamani angesema nawaachia dhahabu yangu. Nawaachia magari, akasema nawaachia amani yangu. Na ukisoma kitabu cha Ayubu 22:21 inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakapokujia. Tunaposema mema ni pamoja na dhahabu na kila kitu. Kwa hiyo cha kwanza ni amani, mema yatatujia.
Nimepita kule Kawe, nimeona kuna lile hema ambalo linajengwa sasa hivi kwa ajili ya kufanyia ibada. Pale mpaka sasa labda limefikia, ujenzi umefikia wapi na wanategemea watakuwa wanakaa watu wangapi pale?
Watu Inategemea vitu unaweza kupanga, lakini si unajua watu wanajiingiza mpaka wanasimama wengi. Kwa hiyo watu wanaweza kawa wengi sana. Na ule uwanja ulivyo sasa hivi ni kama viwanja vinne vya mpira kwa vile ulivyo. Kama viwanja vinne vya mpira, lakini pia hata hili hema lililopo hapa litahamia pale. Kwa hiyo ina maana litadabo na lile. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake mpaka tumefikia hapa, na kwa asilimia kubwa kwa ndani tumefikia sehemu ambayo inahitaji muda mchache tu kumaliza, kwa sababu umeona carpet zinatandikwa na vile kuna carpet ya kwenye madhabahu ndio inasubiriwa iwekwe, lakini pia vile vile viti vimeshaanza kuingia, vingine viko njiani vinakuja. Lakini vile vile tunamshukuru Mungu tumefikia mahali pazuri kwa habari ya umeme, usukaji wa umeme na kila kitu vitakamilika kwa haraka sana, kwa sababu system zote michoro yote iko sawa na ilishatengenezwa tuko huko huko China. Na vyoo vyetu hatujengi hapa, vyoo vyetu vimetengenezwa China, ambavyo vinakuja kama jengo kabisa limetengenezwa, linakuja linawekwa na kila kitu. Na tunataka mtu akiwa ndani ya choo anasikia na speaker imo, yani hapotezi neno lolote linalofundishwa. Kwa hiyo tumefikia pazuri, na ninaamini kufika kati ya mwezi wa pili tutaweza kufanya uzinduzi, na tulipofikia ni pazuri tu, tunamshukuru Mungu.
Na kwenye uzinduzi mnategemea nani atakuwa mgeni rasmi?
Hiyo bado iko kwenye mabano na bado tuna vikao.
Na vikao.
Yeah.
Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikuuliza Apostle ni kuhusiana na swala zima la watoto yatima.
Okay.
Tumeona mfanyabiashara Lugumi amejenga ghorofa 5 kwa ajili ya watoto ambao kila ghorofa atakaa watoto 100 100 nadhani. Nikataka kwa kweli na watu wakawa imezusha gumzo, mtu anawezaje kujenga ghorofa awape watoto yatima?
Kwanza mtu kama huyo tunahitaji kumpongeza. Na tatizo la watu ni kwamba huwa ni rahisi sana kuvunja moyo mtu anafanya jambo jema. Jambo jema, usipojua kitu chochote cha nyuma, unaanzaje kupinga? Kwanza angalia jema lililofanyika. Kwa mimi nimeona kwenye mitandao na wewe ndo unaniuliza, mimi nimpongeze mfanya biashara kwa kuwaza tu kujenga. Unajua watu wanakuwa na mawazo mengi kwamba amepata wapi hizo pesa, inakuhusu nini? Kama mtu amefanya jambo jema, ajenge kituo cha watoto yatima. Kwanza tu kujenga. Mtu anayesema ukimpa hata mtoto yatima mmoja, unaweza kujikuta hajawahi kutunza hata mtoto yatima mmoja. Lakini ukiona mtu ameguswa hivyo, kwanza inawezekana amepitia maisha fulani. Lakini pili, ndani yake kuna roho ya kumcha Mungu. Kwa sababu ile kinaitwa huruma. Na ndio Yesu anasema akawahurumia watu. Akawahurumia watu. Na kimaandiko Biblia inasema dini iliyo safi ni kwenda kuwatazama yatima, wajane na kuangalia watu katika dhiki zao. Sasa unapoona mtu ameamua kujenga magorofa kwa ajili ya watoto yatima, mimi kama kiongozi wa dini, hilo ni jambo la kidini na tunampongeza na Mungu aendelee kumsaidia. Na tutamwombea. Mungu amsaidie, tutamwombea. Hilo ni jambo la baraka kwa sababu watoto 100, na maana watoto 500 pale sio kitu kidogo.
Basi mimi nikushukuru Apostle.
Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu pia.
Nashukuru kwa muda wako pia.
Amen, amen. Asante.